Kwa wale wote ambao bado wana unajua mechi, unajua alikosa nafasi, unajua yale yote tunakwenda kuyasahau rasmi kesho. Dakika 90 za kesho kila kitu kinakuwa ni kipya. Tunakwenda kuandika historia mpya, tunakwenda kuwafurahisha mashabiki wetu kwa kiwango cha juu kweli kweli. Ni mechi kubwa, tunawapa heshima zote. Esperance ni wakubwa wenzetu, tunapaswa kujipanga na kujiandaa vilivyo, kwa sababu ukienda kichwa kichwa amekuvua taulo ukweni. Kwa lazima uende kwa umakini wa hali ya juu kweli kweli, na sisi tunafanya vitu vyetu kwa umakini wa kiwango cha juu kweli kweli, twende tukapate matokeo katika mchezo wa kesho. Na ndugu zangu waandishi wa habari, ndugu zangu wana Simba, niko hapa kuwahakikishia na kuwathibitishia wana Simba ya kwamba maandalizi tuliyoyafanya na tunayomalizia kuyafanya kwa saa chache zilizobaki ni maandalizi ya kwenda kupata ushindi siku ya kesho. Kesho hatuna option yeyote tuliyobakiwa nayo zaidi ya kupata ushindi, na insha Allah, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwa ubora na maandalizi ya wachezaji wetu, kwa userious ambao viongozi wetu wameuweka, mimi ninayo matumaini ya asilimia kubwa kesho tunakwenda kupata ushindi. Kesho tunakwenda kuchukua alama zetu tatu za kwanza kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Kesho tunakwenda kuweka hai matumaini yetu ya kuelekea robo finali. Ndugu zangu wana Simba, ndugu zangu wa Tanzania na ndugu zangu wa Afrika wote, Afrika hii tumeshuhudia vipaji vingi sana, tumeshuhudia wachezaji wengi sana. Ligi ya mabingwa Afrika mpaka hivi sasa kila timu imeshacheza mechi 4 4, mechi 3, lakini tangu tumeanza kuishuhudia ligi ya mabingwa Afrika msimu huu hatujawahi kushuhudia ama kuona mchezaji aina ya Ino Loemba. Kwa mara ya kwanza ligi ya mabingwa Afrika itakwenda kuishuhudia kipaji kipya, kipaji kikubwa cha Ino Jospin Loemba. Mimi niwaalike, hii sio Watanzania tu, hii ni waalike wa Afrika wote, nialike Afrika nzima. Kesho watupie jicho lao Benjamin Mkapa, waje washuhudie kipaji kipya Afrika, waje wamshuhudie Ino Loemba. Lakini sio tu Ino Loemba, ni mchanganyiko wa raha na burudani kesho zinakwenda kuonekana wakisimamiwa na mwamba wa Lusaka Clatous Chama, lakini Libasse Gueye akicheza mechi yake ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika nyumbani Tanzania. Lakini kama haitoshi, tutakwenda kumwona Anicet Oura kwa mara ya kwanza kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Kesho ni mchanganyiko wa raha, burudani na mambo mengi mazuri yanakwenda kuonekana katika mchezo huo kwenye nguvu moja. Kesho ni sawasawa na Pain Killer. Ni mchezo ambao unaondoa maumivu yote kwa wanasimba. Ni mchezo ambao unasahaulisha yote yaliyopita. Ni mchezo ambao unakwenda kutuzalisha upya wanasimba na kututengenezea imani na matumaini mapya wanasimba. Ni mchezo mpya kabisa huu ambao hatujawahi kucheza wanasimba. Kwa ipe support. Kimsingi hii ni Simba mpya. Na hawa wachezaji ambao tumewasajili safari hii wana matarajio makubwa kutoka kwa mashabiki wetu, kwa sababu wanajua wamekuja kwenye timu kubwa. Sasa wakiingia uwanjani alafu wakakuta kuna uhaba wa mashabiki, wao wenyewe wanakuwa demoralized kwamba au hii timu nilivyokuwa naifikiria na kuidhania ni tofauti. Kwa hiyo kesho twende tukawakaribishe wachezaji wetu, tukawakaribishe wachezaji ambao wameunda na kutengeneza Simba mpya, tukawape support.